Katika Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa hana baba lakini ana mama, na hiyo ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa alayhi salam mama yake ni Maryam binti Imran, akalelewa na Nabii Zakaria. Kwa hiyo amepatiwa mtoto mwanaume ambaye anaitwa Isa mwana wa Maryam, na sisi tunaitwa wana Adam ama bina Adam, maana yake ni watoto wa Adam. Na Nabii Isa alayhi salam anaitwa Isa ibn Maryam, yani Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo kama Isa mama yake ni Maryam na Maryam ni mwanadamu, basi kwa akili zetu ama kwa fikra zetu mtoto wa mwanadamu anakuwa mwanadamu, na kwa kuwa Maryam ni mwanadamu, basi Nabii Isa na yeye anakuwa mwanadamu na anakuwa mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam, jinsi ambavyo alivyozaliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an ni njia ya miujiza kabisa. Allah anasema katika sura ya 3 aya 59, Allah anasema hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa Nabii Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Kwa hiyo Nabii Adam ameumbwa kwa udongo, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kuwa, yani kuwa mwanadamu, akawa. Na Nabii Isa alayhi salam ameumbwa kwa udongo, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kuwa, basi akawa. Na sisi vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kila anachotaka kufanya kitu Allah anatumia neno lake kusema kun, alafu kitu kinakuwa fayakun. Kwa hiyo hapa tunapata mfano gani? Nabii Isa alayhi salam ameumbwa kwa udongo, hana baba wala hana mama, hana baba lakini ana mama. Lakini Nabii Adam hana baba wala hana mama, yuko peke yake tu. Lakini binadamu sisi hatumwiti Nabii Adam kuwa ni mtoto wa Mungu, lakini binadamu ambaye ana mama yule ndiye tunayemwita mwana wa Mungu. Sijui tunapunguziwa na nini, sijui makosa yetu, hii makosa ambayo kumwambia Mungu ana mtoto yametokea wapi? Kwa sababu njia iko wazi kabisa. Huyu mtoto Nabii Isa amezaliwa na mama yake Maryam. Kwa hiyo mtu ambaye ako na mama, ukimwambia wewe baba yako ni Mungu, hiyo itakuwa sifa mbaya kwa Mungu. Na hiyo ukisema tu hivyo, jiandae kwamba maswali mengi yatakuja kukufuata, kwa sababu utaulizwa kwanza, Nabii Isa mama yake ni nani? Maryam. Na umesema baba yake ni nani? Mungu. Basi Maryam na Mungu wanaitanaje? Hapo ndo sehemu ambayo kuna tatizo kubwa kabisa. Ukisema tu Nabii Isa ana baba yake ni Mungu, basi jua kwamba Maryam mtafutie mwanamume ama mume. Kwa sababu gani? Maryam hajawahi kuguswa na mwanaume hata mmoja. Yeye alipewa hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa Allah, kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtuma malaika wake Jibril kumpatia neno ili ampelekee Maryam. Kwa hiyo ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtoto, basi ujue ya kwamba mtafutie mama yule mtoto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana njaa ya kuwa mtoto kama sisi wanadamu. Na mwanaume peke yake hawezi kupata mtoto, kwa sababu kuna kisa moja kilitokea. Kuna shehe mmoja alikuwa anahadisia hiyo kisa, anasema kuna kijana mmoja amefika msikitini, Akamfuata shehe, alimwambia, "Shehe, niombee, nataka kuzaa, nataka mtoto, yani mniombee dua ili nimpate mtoto." Basi watu wakaamka wakamwombea yule kijana. Kila siku alikuwa anasimama akiomba, kila siku alikuwa akisimama akiwaambia watu, "Mniombee ili nipate mtoto." Basi kuna siku alifuatwa na shehe ama imamu wa hiyo msikiti, aliambiwa hivi, "Kijana, una watoto wangapi?" Akasema, "Hata sina mtoto mmoja, ndio maana nimekuja kuomba hapa ili Mwenyezi Mungu anipatie mtoto." Basi aliambiwa, "Una wake wangapi?" Akasema, "Sina hata mke mmoja." Yaani mtu hata hana mke mmoja anataka mtoto. Unawezaje kumpata mtoto bila kuoa? Haiwezekani kabisa. Na sisi wanadamu tunamtaka mtoto.